Mimi binafsi nikiwa nimesimama kama hapa, ninakwambia hivi, nikwambia hiki kitu, yaani ninajisikia vizuri sana nikiwa kama hapa. Inawezekana uko hapo unasema nimefunga duka, nimefunga biashara, au sijafanya kazi, sijafanya kitu. Hauna kitu chochote duniani hapa. Nataka nikwambie hivi, hauna kitu chochote. Nataka niwaambie hivi, unajua kuna watu ambao hawaelewi, hawaelewi bado. Wakielewa watakuja kukumbuka haya ninayokuambia. Habari za kumtafuta Mungu ni za wewe, lakini habari za kuzungumza Mungu pia ni za wewe. Habari za kutafuta uso wa Mungu ni wewe. Habari za kutafuta nafasi mbele za Mungu ni wewe, sio mtu atakayekutafutia. Wako watu Mungu ameweka ili kukuvusha, ni wewe kuvuka. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, habari za kwenda mbinguni, habari za safari tulio nayo zinahitaji moyo sana, zinahitaji kushikamana. Nikutie moyo mtu wa Mungu. Mungu amenitoa mbali sana. Ingelikuwa ni kuchagua sehemu za kwenda kuhubiri, ziko sehemu nyingi nyingi, lakini Mungu akiniambia fanya kitu waga sishindani naye. Ndio maana nakwambia vijifunze sana mtu wa Mungu kumuuliza Mungu, nataka nifanye kitu gani? Haleluya. Ila ningehitaji kufanya ya watu, inawezekana nisingekuwepo hapa, lakini niko kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, nitakusomea neno la Mungu ili tuendelee kuzungumza habari za Yesu. Hatujaleta habari zingine zozote isipokuwa ni habari za Yesu Kristo. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, hautasikia habari zingine zozote. Huwa mahali pengine nasema hivi, kuna mahali ambapo inahubiriwa Injili. Ni Injili, sio kwamba sio Injili, nayo ni Injili na watu wake, lakini Injili hii ambayo tumekuletea siku ya leo ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, kwa ajili ya kutengeneza mazingira yako wewe na Mungu. Wewe unayenisikiliza na kunitazama, uwe mama uwe baba, ni nyakati za hatari ambazo kwa wakati mwingine unaweza ukafikiri kuna amani, kumbe amani hakuna. Unaweza ukafikiri kuna amani, kumbe amani hakuna. Unapofikiri kwamba uko umetulia, kuna watu hawajatulia katika dunia hii. Tanzania tu hii kuna watu hawajatulia, hawalali, lakini wewe unalala, wewe unasikia na neno, wewe umepata neema ya kusimama kwa ajili ya kulivusha taifa, kuwavusha watu. Hebu usilale. Haleluya, haleluya. Mungu amenituma hapa nipate kulinena neno lake. Nitasoma kitabu cha Mathayo 15. Mathayo 15. Nisikilize vizuri ili tuendelee na neno la Bwana. Mathayo 15. Kitabu cha Mathayo 15. Mstari ule wa 10 nitasoma mpaka ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro wa kwanza mstari ule, Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. 5 mstari ule wa 8. Anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makutano, fanya namna hii. Hebu punga mkono wako namna hii, hii, hii. Haleluya. Haleluya. Zungusha mkono wako namna hii. Zungusha mkono wako namna hii. Sema amen. Sema ye.
Sema Yesu, sema Yesu. Nataka nikwambie hivi, unaweza kaa unatembea una huzuni na umekaa hapa una huzuni. Mungu anakutazama wewe. Ikiwa kama Danieli alibadilisha mji, alibadilisha maamuzi ya mfalme. Danieli alikuwa watu watatu. Usitazame mko wangapi, ukiwa mko watu wanne watano, mnaweza kubadilisha mji ukasimama unavyotaka. Unaweza ukasimamisha Tanzania ikasimama. Watu watatu wanaweza kutengeneza mazingira. Mtu mmoja anaweza kubadilisha mji wa Shigamba, mtu mmoja anaweza kubadilisha Mbalizi. Usiogope. Haleluya, usiogope. Tuko mahali hapa tunahitaji kumwona Mungu akitenda, na Mungu ataonekana akitenda. Biblia inasema Yesu wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, unajua watu waliposikia neno lile wakakwazika. Akasema hivi, unajua kwa nini walikuwa wanamuuliza Yesu? Yaani walikuwa wamekwazika. Walikwazika kwa sababu Yesu aliwaambia ukweli. Yesu aliwaambia wale watu wakuu wa makuhani, makuhani wenyewe, akawa anawaambia hivi, mnamwabudu Mungu kwa midomo yenu tu, lakini roho zenu, mioyo yenu iko mbali kabisa. Akawa anazungumza, anasema hawa watu mnaowaona hao wananiheshimu kwa midomo, ni uongo tu wananiheshimu, lakini mioyo yao iko mbali. Aliyokuwa anawaambia, alikuwa akawaambia wachungaji, alikuwa waambia makuhani, alikuwa waambia wakuu wa masinagogi, alikuwa anawaambia wakubwa ambao ndio wanaosimama wana vyeo, wenye viti, anawaambia watu wenye vyeo ambao kabisa walikuwa wanamzunguka zunguka, akawaambia lakini ninyi wakuu wa sinagogi, wakuu wa makuhani, ninyi ambao ni wakubwa, mnaniheshimu, mnamheshimu Mungu kwa midomo yenu tu, wala mioyo yenu haiko na Mungu, midomoni mwenu mnamheshimu. Nataka nikwambie hivi, ni neno la Mungu. Wakasema hivi, Yesu, Yesu, unajua wale watu walikwazika, maana alikuwa anawaambia, aliona wanamwabudu lakini wana miungu. Aliona wanamwabudu Mungu kwa midomo yao lakini wana waganga wa kienyeji. Aliona wanamwabudu Mungu kwa midomo yao lakini huku wana nyumba 5, 6, 7. Aliona wakiabudu lakini wanaabudu miungu mingine. Akaamua akasema hivi, wacha niwaambie, hata wakinifukuza nisipohubiri hapa, wacha nitakwenda kuhubiri ng'ambo nyingine. Hata wasiponisikiliza nitakwenda kuhubiri ng'ambo nyingine. Nataka nikwambie hivi, watu wa mahali hapa, ni neno la Bwana linasema hata kama kuna kitu kizuri lakini ni cha mwanadamu, nakwambia weka pembeni, muweke ndani Yesu. Kama kuna mtu anakulaghai, anakupa uzuri wa dunia, lakini mbingu ameiweka pembeni, anaweka pembeni vile vitu Mungu alivyoahidi katika neno lake. Anakufundisha waganga, anakufundisha vitu vya dunia, anakufundisha kiburi, anakufundisha kumheshimu mtu kwa midomo. Nataka nikwambie hivi, anza kuheshimu leo katika roho na kweli, anza kuabudu leo katika roho na kweli, anza kumwinua Mungu leo katika roho na kweli, anza kumwinua Mungu. Kama ni mchungaji unaponisikiliza, hebu anza kumhubiri Yesu, anza kuhubiri Yesu aliye wa kweli, anza kuambia watu habari za Mungu aliye hai, habari za Yesu Kristo aliye hai. Mungu anasema, akamwambia Yesu, Yesu akawaambia wanafunzi, akasema hivi, pando asilolipanda Baba litang'olewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Akawaambia, akasema kama ni uzinzi utang'olewa, kama ni waganga watang'olewa, kama ni miungu itang'olewa, kama ni uchawi utang'olewa, kama ni vita zitang'olewa, kama ni mitego itang'olewa, kama ni ulevi utang'olewa, kama ni uzinzi utang'olewa. Akasema vitang'olewa. Akatangaza akasema, kawaambieni hao wakuu na hao wanafunzi kwamba pando asilolipanda Baba litang'olewa. Ndio maana nimekwambia hivi vifungu Mungu alivyonipa ya kwamba hivi anasema shetani anatafuta mtu, anazunguka usiku na mchana akitafuta mtu ammeze. Haleluya, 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 haleluya. Kila pando asilolipanda Baba katika mji wa Shigamba lazima ling'olewe. Pando asilolipanda Baba kwenye viwanja hivi lazima ling'olewe. Pando asilolipanda Baba kwenye nyumba yako lazima ling'olewe. Pando alilolipanda shetani, yani kama amepanda ni magonjwa, lazima yang'olewe. Maana shetani anapanda magonjwa ili upate kwenda kwa waganga. Nataka nikwambie hivi, haribu roho za magonjwa zipate kuondoka. Haya maroho ya magonjwa yapate kuondoka. Hebu sema Yesu, sema Yesu, haribu namna hii, haribu namna hii. Kila pando asilolipanda Baba lazima liharibike, lazima liharibike kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema pando asilolipanda Baba. Kama shetani anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumumeza, maana ya kumumeza ni kupandikiza kitu anachotaka kiendelee. Shetani anapandikiza magonjwa, anapandikiza matendo mabaya, anapandikiza kiburi, anapandikiza vitu vya giza, anapandikiza watu mambo ya kuzimu, anapandikiza tamaa za shetani, anapandikiza mafarakano, anapandikiza mikosi, anapandikiza dhambi nyingine. Unawachukia watoto, kumbe ni pando la shetani. Hebu fanya namna hii, pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe, lazima ling'olewe, lazima ling'olewe. Litang'olewa na wewe. Mungu anakutazama wewe uliyeko Shigamba, Mungu anakutazama. Pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Haleluya! Dhambi lazima ing'olewe. Hayo matendo yasiyofaa lazima yang'olewe, na atakayeng'oa ni Yesu kimpa nafasi. Atakayeng'oa ni Yesu kimpa nafasi. Akiingia kwenye nyumba yako, yeye anang'oa ng'oa, anabadilisha kila kitu, anang'oa ng'oa. Huyu Yesu akiingia, yeye hawezi kukaa na kitu chochote. Yeye anaanza kung'oa, anaanza kung'oa magonjwa, anaanza kung'oa kila matendo mabaya, anaanza kung'oa kila matendo mabaya. Maana ukiangalia hapa Yesu alichowaambia akasema hivi, kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, ndicho kinachomtia dhambi, ndicho kinachofanya kuonekana kwa watu. Ni kitu gani kinachotoka kwako? Watu wanaposubiri kitu kitokee, watu wanaposubiri kitu kitokee, ni nini kinachozaliwa kwako? Ni nini kinachozaliwa kwako? Haleluya, haleluya. Nini kinachozaliwa kwako? Mungu anasema, Yesu anasema, alipowaambia watu habari za kumwabudu kwa uongo, akakuta watu bado hawaelewi, akawaambia hivi, kile kinachotoka kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, ndicho kinachomuingiza kwenye dhambi. Lile ambalo watu wanasubiri ulifanya lifanyike na wewe, linasubiriwa ni jambo gani unalolifanya, linawapeleka watu wapi? Hilo ambalo linatoka katika kinywa chako linawapeleka watu wapi? Linalotoka katika mikono yako linawapeleka watu wapi? Linalotoka katika safari zako linawapeleka watu wapi? Linalotoka katika kuhubiri kwako kwa matendo linawapeleka watu wapi? Nataka nikwambie hivi, ndicho Yesu alichosema, yale yanayotoka katika kinywa chako, mengine ni pando la shetani ambalo shetani amelipanda, kwamba ukinena tu usababishe mambo yaharibike, ya kwamba ukinena tu uharibu familia za wengi, kwamba ukinena tu utibue vitu. Nataka nikwambie hivi, hayo yote ni mapando ya shetani anapanda, anayezunguka usiku na mchana, ili apandikize vita, ili apandikize magonjwa, ili apandikize dhambi. Kuna watu wanatenda dhambi, haelewi anaanzia wapi, kumbe ni pando la shetani. Watoto wanafanya mambo ya kuchukiza, kumbe ni shetani amepanda. Haleluya! Lakini neno la Bwana linasema hakuna ambacho kinaweza kikashindikana mbele zake Yesu. Mbele zake Yesu hakuna linaloshindikana.
Mbele zake Yesu hakuna linaloshindikana. Usitazame kitu kingine. Hata wanaonisikiliza mbali, nataka nikwambia hivi, kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe, lazima ling'olewe, na usipoling'oa utabaki vile vile. Na ukitaka mtu wa Mungu, achilia nafasi ya Bwana, akiingilia kati atang'oa mapepo, atang'oa magonjwa, atang'oa dhambi hizo zinazokuburuta, atang'oa kila kitu kinachosumbua maishani mwako. Kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Haleluya.